Kuelekea Rwanda na tumekuwa na safari nzuri pia kutoka Rwanda. Mawili ambayo tulikuwa nayo, jambo la kwanza ilikuwa ni kuitangaza na kuikuza zaidi brand ya Young Africans kwenye ardhi ya Rwanda, lakini la pili ilikuwa ni kushiriki ipasavyo kwenye tamasha la Lion Day, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, yote hayo mawili yamefanikiwa kiasi kikubwa. Tumeshiriki vizuri tamasha lile na tumerudi nyumbani salama.
Semaji, ilikuwa ni mchezo namna gani? Mlialikwa na nyie mlienda kushindana na mkabeba.
Ya, ulikuwa ni mchezo tu wa kirafiki, mchezo wa kirafiki ambao kwetu sisi Young Africans of course palikuwa pana competition na spirit ya Yanga ni kushinda mara zote. Sisi kama Yanga spirit yetu kila tunaposhiriki mchezo wote lazima kuwe na ushindani, lakini ni mchezo wa kirafiki na ukiangalia kwa kipindi ambacho timu imeingia pre-season chini ya kocha wetu Romain Folz ni takriban siku 10 11 tu. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kuona mipango yote ya kimbinu ya mwalimu ionekane siku ya jana. Lakini tulijitahidi kuonyesha kwamba kwenye hii wiki ya kwanza tulifanyia kazi swala la fitness na angalau hata kwa 40% mmeona wachezaji wetu wamepambana, wamejituma na quality ya Young Africans ilipoishia plus nyongeza wachezaji wapya inakupa picha kwamba kuna mahala tunaelekea msimu ujao. Kwa hiyo jana nilikuwa na neno langu kwa wanayanga na nitairudia hapa mbele yenu. Tusiwe over excited na matokeo ya jana, ni mchezo tu wa kirafiki. Yale ambayo tunataka tuyafikie, mwalimu ameshazungumza mwenyewe, bado tuko chini sana, ni 10% tu ya ndoto ya Yanga msimu ujao nataka tuione kwa ambacho kimeonekana siku ya jana. Maana yake ukiangalia kuna 90% za kufanyia kazi. Tutarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tutaendelea kupush, tuna kama mwezi mmoja hapa kabla ya kucheza mchezo wa kwanza wa mashindano. Kwa hiyo tutakwenda kufanyia kazi mengi zaidi kuboresha timu yetu na irudi kuwa Yanga bora zaidi ambayo tupelekea kupata mafanikio msimu ujao.
Dhamira ya Young Africans ni nini, Semaji? Tumeona baadhi ya nyota ambao pia mmewasajili msimu huu jana wamepata nafasi na wakafanya vizuri. Andy Boyeli ni mmoja wa wachezaji ambao wamefanya vizuri, lakini pia Offen Chikola na Edwin.
Wachezaji hawa wamepata nafasi kila mmoja, na nyinyi ni mashuhuda, ndo mara ya kwanza wanacheza kwenye klabu yetu. Kuna neno wachambuzi wanapenda sana kulitumia linaitwa chemistry. Na hiyo chemistry maana yake kwenye mpira ni muunganiko wa wachezaji unaotengeneza timu. Wachezaji wetu wengi walikuwa wanacheza kwa mara ya kwanza siku ya jana. Kwa hiyo kwa walichokionyesha kina Offen Chikola, kina Musa Bala Conte, kina Mohamed Doumbia, kina Edwin John ni kitu ambacho kimetushtua mpaka sisi viongozi, kwa sababu hawajakaa pamoja kwa muda mrefu, wametrain utimamu tu wa mwili kwa siku 10, lakini kwenye pitch wameonyesha wana tactical awareness kubwa, kwa maana ya kile ambacho mwalimu alielekeza tu kwenye ubao kwamba tukacheze hivi, walikifanya kwa 100%. Kwa hiyo tunaamini the more team inakaa pamoja, hawa waliowasema hawa watakuwa na impact kubwa zaidi kwa siku za baadaye.
Ali, umeongelea swala la chemistry hasa kwa wachezaji ambao pia ni wageni na ambao walikuwepo. Mchezo unaofuata ni mchezo wa Ngao ya Jamii ambao mtakwenda kufanya maandalizi vipi na mnazungumzaje kuelekea mchezo huo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Simba?
Sasa hivi sisi akili yetu ipo kwenye kuiandaa timu kwanza. Haya masuala ya kuzungumza mchezo wa Ngao ya Jamii ni baadaye. Sasa hivi akili yetu ni kuiandaa timu kwenye zile stage za maandalizi ya pre-season. Baada ya hapo kuna mechi za kirafiki tutacheza na tupate kile tunachokitaka. Uzuri sisi Yanga kama mechi ya kirafiki tukicheza, kama ni mechi ya wazi, tutawaalika na nyinyi mje muone tumefika kwenye eneo gani. Yanga hatuchezi mechi kama tunafanya biashara ya bangi, kwamba tunacheza tu mko wenyewe watu sita. Yes, kuna watu wanacheza mechi za kirafiki alafu wanaamua wenyewe. Wanaamua Tobi au Rabi. Leo tuposti ngapi? Leo tuposti goli 3. Wanapandisha kwa sababu hakuna. Mimi ni vijana wangu nawajua wale wote. Namjua Tobi vizuri. Tobi ni mwandishi mjanja mjanja. Na nimekumbuka Tobi hapo, nitoe masikitiko yangu makubwa ambayo nimeyapata, na hii inakwenda kushusha sasa, unajua thamani ya wasemaji. Huwezi kuwa na msemaji alafu timu inakwenda sehemu nyingine, msemaji unabaki sehemu nyingine. Hapana. Hii viongozi wa timu wanagundua kwamba wewe msemaji ukitoa mdomo hamna shughuli nyingine unaweza kusaidia timu. Hauwezi kupiga picha, hauwezi kuedit, hauwezi hata kuandika caption. Wewe umejaliwa tu kuropoka ropoka. Sasa ikitokea safari ya mbali ambako watu wanasafiri kwa dola, Matumizi yanapungua. Unakuta kuna wasemaji wengine timu ziko nje ya nchi, wao tunazurura nao tu Mbagala huko. Sasa hii kitu inashusha thamani. Na niwaambie wasemaji wengine, jifunzeni angalau hata kupiga picha, jifunzeni kuedit, ili hao watoto wadogo hao wanatuambia, hao watoto wanatuambia kwamba sisi tumesafiri kwa sababu tunaweza kupiga picha, tunaweza kuedit. Angekuja angefanya shughuli gani huko? Kwa sasa hii kitu tuizungumze kwa userious ili wasemaji wa improve viwango vyao, kwamba ukitokea hatua ya kusafiri basi usafiri kwa sababu una kazi utakwenda kufanya. Sasa kwa mfano Misri hakuna press conference, hakuna waandishi kule, hayuko Ayoma, hayuko nani, utafanya kazi gani kule? Inabidi upige picha. Sasa picha huwezi kupiga, huwezi kuedit, huwezi kufanya chochote, caption tu huwezi kuandika, watu wanakuacha.
Na wewe semaji upo vizuri kwenye engo gani?
Kama watu wameachwa.
Kwenye nini?
Mimi nipo engo zote, mimi naweza kufanya kila kitu.
Kama ipi moja wapo?
Ndugu zangu, mimi nimefuatilia vizuri historia yangu, nimeanzia printing media ambako ilikuwa nafanya kwenye magazeti. Mwandishi ambaye ametoka kwenye magazeti akaja huku kwenye redio na TV, huyo mwandishi kwa sisi ambao tupo ndani ya tasnia, huyo mwandishi amekamilika. Kwa sababu huko anatengenezwa mtu ambaye amekamilika zaidi. Kwa hiyo ukiona mtu mjanja katokea kwa sababu tu ana mdomo, ndo madhara yake kazini ndo kama hivi. Timu inasafiri, unaambiwa wewe unaweza kufanya nini? Picha siwezi, video siwezi, nini? Haya, kule kina Ayoma wapo, Almasi wapo, bakiza miguu nyumbani hapa.
Semaji, jana tumemshuhudia Pacome Zouzoua na jezi namba 10 alivaa jezi alikuwa anaivaa.
Jezi namba 10, yes. Yeah.
Tutamshuhudia pengine
Kwanza ni usajili mpya. Ni usajili mpya ambao tumeufanya.
na ni newcomer.
Kumtoa Pacome wa jezi namba 26 na Pacome wa jezi namba 10, hawa ni binadamu wawili tofauti. Jezi 26 aliivaa kwa misimu yake miwili ya kwanza, lakini sasa hivi amekwenda kuvaa jezi ambayo ina historia kubwa duniani. Wachezaji wakubwa duniani wamevaa jezi namba 10. Kwa hiyo ni usajili mpya. Watu wote ambao mnahesabu nyongeza ya wachezaji wapya wa Yanga, msisahau kuandika chini pale Pacome wa namba 10, huyo pia ni mpya. Na jana nafikiri mmemuona amefanya mazoezi kwa siku 4 tu. Yeye alichelewa kuripoti kambini, akafanya mazoezi kwa siku 4, siku moja alikimbia tu na ndio kimeonekana kile mlichokiona jana. Kwa hiyo tunaamini huu mwezi akiutumia vizuri Pacome Zouzoua, haya tutakutana.
Ali pindi mlivyoondoka kwenda Rwanda, kuna mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea kwa upande wa football, lakini pia kwenye level ya uongozi wa Young Africans. Lakini wewe ulitoka front ukiwa Rwanda ukazungumza baadhi ya vitu ambavyo ulivizungumza kuhusiana na Engineer Hersi kuchukua fomu kule Kongo. Lakini baada ya wewe kuzungumza, yameibuka maneno mengine kwamba ulichokizungumza kikuwa sahihi, kwa sababu aliyekuwa kule Kongo ambaye anahusika na masuala hayo ya usajili amethibitisha kwamba Engineer Hersi alichukua fomu.
Wewe una sauti yake akiwa amethibitisha. Ulize swali la mwandishi, una sauti yake.
Vyombo vikubwa vimeripoti.
Unaona sasa kuna, kwa hiyo maana yake Yanga ni chombo kidogo. Ndio tafsiri yake. Sisi tumeripoti kwamba hiyo taarifa sio taarifa ya kweli. Engineer Hersi Said hakuna mahala ambako ameenda kuchukua fomu. Na hapa nikiendelea sana nitachambua mpaka siasa. Procedure za kuchukua fomu CCM, kama waandishi mmefuatilia, zina mchakato wake. Kuna mchakato wa kutafuta fomu, kuna mchakato wa kurudisha fomu, kuna mchakato wa usaili kabla hata ya kwenda huko kwenye kupitishwa kwenye kamati za siasa za wilaya na mkoa na kwenda kamati kuu huko juu. Sasa zote hizo shehe, sisi tumeondoka na engineer hapa, tumekwenda naye Rwanda. Huo usaili, basi tufanye, kachukuliwa fomu. Okay, tuamini katika uongo ambao mnausema, kachukuliwa fomu. Kwa hiyo aliyemchukulia fomu ndo kaenda pia kumfanyia usaili. Ndio hivyo. Hizi ndugu zanguni ni ajenda. Ni ajenda ambazo zinatengenezwa na watu ambao wamemshindwa engineer pale kwenye kiti cha ofisi ya mpira. Kwa hiyo namna ya kuweza kuitikisa Yanga, na wameangalia Yanga ameondoka Mayele, Yanga ameondoka Azizi, lakini Yanga bado ya moto. Kwa hiyo wanajua kabisa tukimng'oa engineer, maana yake tumeng'oa mzizi wa ufalme wa Yanga kwenye mpira wa Tanzania. Katika kipindi ambacho engineer ameiongoza timu yetu, ameipeleka Yanga kwenye daraja ambalo hakuna timu nyingine Tanzania imewahi.